Bismillahi rahmani rahim wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Ndugu zangu wa Kiislamu, saalat alhayatu almauta, uhai uliuliza mauti, yani uhai uliuliza swali mauti. Limadha albasharu yuhibbunani, kwa nini viumbe binadamu wananipenda mimi uhai, wayakrahunak, na wanakuchukia wewe mauti. Hayat tasali lmauta, uhai unauliza mauti. Binadamu viumbe wananipenda mimi uhai sana, lakini wanakuchukia wewe mauti. Kwa nini? Hebu nieleze. Mauti yakawa yanaueleza uhai. Mauti yakisema liannaki kadhibatun jamila, kwa sababu wewe uhai ni urongo uliopambika na uzuri. Si hakika, si uzuri, lakini ni urongo. Urongo ambao mtu akiona aona haya ndio maisha. Mtu akiona akiuangalia ule uhai aona huu uhai ndio uhakika wa mambo, akawa mtu atapenda, akawa mtu hataki kufa, yani mtu atakaishi milele, kwa sababu ndani yake kuna kadhibatun jamila, kuna urongo. Uhai kawaida yake hudanganya, lakini mtu akiangalia hupendezewa, aona kuna uzuri ndani yake. Na ndio maana hapa kuna maneno Sayyidina Ali karamallahu wajha akazungumza akasema, annasu niyamu idha matu intabahu, watu sasa hivi wamelala, hawajui kitu, hawajui ule uhakika, lakini idha matu intabahu, watakapokuwa watu sasa wamekufa ndio watazindukana waone ile hakika. Kwa hiyo ikawa mauti yasema liannaki kadhibatun jamila, kwa sababu wewe uhai ni urongo lakini uliopambika na uzuri. Wa ana, na mimi mauti, haqiqatun mu'lima, mimi ndio uhakika wenye kutia uchungu. Kila mmoja, hakuna mtu ambaye utamuuliza wewe unataka kufa akwambie ndio nataka kufa. Kila mmoja ataka aishi, aona uhai ndio kila kitu. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, ukija ukichunguza utakuta mtu kufa ndio kupata kila kitu. Unapokufa ikiwa ni kheri na wewe ni mwema, basi wallahi roho yako ikitoka hautotamani wewe kurudi katika dunia, katika ule uhai ambao ulikuwa nao. Kaambia Mwenyezi Mungu sirejeshe. Mwenyezi Mungu afadhali hukukufa na kuelekea barzakh ni afadhali kuliko kurudi katika uhai, uhai ambao ndani yake una fujo, uhai ambao ndani yake una makuruhu. Lakini kwa sasa hivi mwanadamu haoni makuruhu, haoni kwamba huu uhai ni kadhibatun jamila, una urongo ndani yake, haoni. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, starehe za kuhadaa uhai wa ulimwengu. Uhai huu ambao twaishi katika ulimwengu ni starehe za kuhadaa, ni starehe za kumdanganya mtu. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, fanya amali nzuri, muabudu Mwenyezi Mungu vizuri, mche Allah Subhanahu wa Ta'ala popote unapokuwa wewe, mtaje Mwenyezi Mungu, kumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala, fanya kheri. Utakapokufa ndio pale utakapokuwa watu wa maneno waambia watu qaddimuni, qaddimuni, jamani nipelekeni, nipelekeni, sitaki kukaa tena hapa. Hata ile nyumba yako ilikuwa ukiketi, ambayo ndio sehemu ilikuwa ikikustiri, hutaki ukae, waambia watu qaddimuni, qaddimuni. Kwa sababu nini? Kwa sababu man ahabba liqaa Allahi, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaa. Pale watolewa roho ndio sasa waona yani mema mazuri, wapenda kukutana na Mungu na Allah yuwapenda kukutana na wewe. Mwenyezi Mungu ndio pale anakupa maneno mazuri mazuri, unasikia sauti ile ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Na ushawaona marafiki zako, ushawaona vipenzi vyako, ushaona mashukio yako mazuri. Wallahi, ukionyeshwa siri hiyo wewe Na wewe watolewa roho, hakuna ambaye atasema nirejeshe katika ulimwengu, hakuna. Utasema Mwenyezi Mungu kule ndio katika haqiqatun mu'lima, huu ndio uhakika na haya ndio ya kufuatiwa na haya ndio yale ambayo kwamba tukiyataka sisi. Huwezi kurejea katika alhayatul ya alkadhibatul jamila, huwezi kurejea kule. Ndugu zangu wa Kiislamu, kilima kichache hiki ambacho tumekizungumza ni kutiana ile targhib ya sisi kupenda kufanya kheri, kwa sababu baada ya kufanya kheri, baada yake ni tupate aljaza, tupate malipo, tupate kheri kule tunakoelekea, kwa sababu maisha ya kiulimwengu ni mafupi sana, mafupi sana. Sisi tudanganyika, lakini ni mafupi sana. Leo na kesho asikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wafanya nini usiokimbilia wewe kutoa sadaka? Wafanya nini usiokimbilia kufanya kheri? Wafanya nini wewe usiokimbilia katika kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyaacha yale mabaya? Ndugu zangu wa Kiislamu, tujiandaeni, tujiandaeni na tupendeni sana kufanya mambo ambayo yatatufanya sisi akhera tukasaidike, tuwe sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaipendelea. Kwa hiki kilima kichache ambacho nimezungumza ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Basi ikiwa kuna kasoro ndogo ndogo, basi insha Allah Taala Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu zenye manufaa na ni taksiri zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.